Leo tutaenda kwa haraka kidogo kwa wale ambao hawakuwepo. Tulikuwa tunatembea na somo la hatma, mwambie mwenzako destiny, na nikasema usiruhusu hali yako au jambo lolote liwe na nguvu ya kuizuia hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tukapita sehemu tukagundua ya kwamba hatima ya mtu ni ule mpango kamili wa Mungu, makusudi kamili ya Mungu katika maisha nani? Katika maisha ya mwamini. Are we together? Are we together? Kusoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 anasema, kwa maana nayajua mawazo ninaowawazia ninyi ni mawazo ya amani, sio mawazo mabaya, ni mawazo ya kuwapa tumaini siku zenu za nini? Za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona kuna jambo lolote ambalo haliko sahihi kwenye maisha yako, tambua kwamba huo sio mpango wa Mungu katika maisha yako. God is not the author of destruction. Mungu sio mwanzilishi ama chanzo cha matatizo yanayopitia mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukafika mahali tukajifunza pia ya kwamba maisha ya mtu anayetengeneza hatima ya mwanadamu ni Mungu, lakini maisha ya mwanadamu ndio yanayotegemea sana, maisha anayoishi mwanadamu ndio yanayotimiza ule mpango ambao Mungu ameufanya nini, ameukusudia katika maisha yetu. So kuna watu wengi sana wanaishi nje ya makusudi ya Mungu. Kuna watu wengi sana wanaishi mbali na mpango wa Mungu. Kwa sababu gani? Sio kwa sababu Mungu hajampa mpango wake kamili katika maisha yake. Mpango kamili wa Mungu upo tangu mileleni, kabla hata mwanadamu hajaumbwa. Kulikuwa kuna mpango kamili wa maisha ya mtu. Na hatma sio kitu ambacho kiko mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So tukajifunza kwamba maisha yenye matokeo, maisha yenye ukuu yanaanzia ndani ya mtu mwenyewe. Amen. Kuna kazi ambayo Mungu tayari ameshaifanya, kaishaimaliza. The rest yaliyobakia ni kwa ajili yako wewe mwenyewe. Hallelujah. So vyovyote vile ulivyo, maisha ulionayo ni matokeo ya maamuzi ambayo umeyafanya katika maisha yako kuitikia hatima ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Hakuna ambaye anaishi nje ya kusudi la Mungu alafu akatimiza hatima ambayo Mungu amemwitia. Na mpendwa, tunapozungumza swala la hatima, sina picha kama watu wengi walionayo kwamba ni maisha baada ya kifo ama maisha ninayoishi wote mpaka mwisho wangu. Hatima ni ule mpango wa Mungu ambao ameudesign kwa ajili ya watu wake kwenye maisha yako kupitia wewe. Chochote ambacho Mungu amekiweka productive kwenye maisha yako kwa ajili ya watu wengine, that is your purpose. Kwa lugha nyepesi, hatima ni kusudi la kuishi kwako wewe leo hii jioni. So that reason for you to live, to be exist, hiyo ndio hatima yako. Na naamini kabisa tuliulizana maswali tukaja kugundua ni wachache sana ambao wanajua hatima zao. In one or another reason, hatima za watu zinakuwa diverted, zinapelekwa katika njia ambayo haikuwa imekusudiwa kwa sababu ya mazingira. Na ndio maana nataka nikupitishe katika series hii ili ufike mahala ambapo hautaruhusu hatima yako igeuzwe na jambo lolote katika jina la Yesu. Hautaruhusu hatima ya watoto wako igeuzwe kwa jambo lolote katika jina la Yesu. Nikakupa mfano wa movie director. Wote hapa tulishaangalia movie. Nikakwambia ukimchukua aliyetengeneza movie ukamweka hapa, ukachukua na mtu ambaye hajawahi kuangalia hiyo movie. Wapenzi wa movie wanajua, wanasema premiere, yani end of the first time anaitizama. Mwemko ambaye atakuwa nao huyu mtu aliyetengeneza movie na huyu ambaye anaangalia hiyo movie ambayo imetengenezwa na mwenzako ni vitu viwili tofauti. Wangapi amenielewa? Namaanisha nini? Kuna sehemu kwenye scenes za hiyo movie itafika mahali unaona labda inatisha, ni movie inaotisha. So kuna hali yako ya mwili inaanza kugeuka. Either utaingiwa na hofu ama umakini utatengeneza movie ajui. That is how God is. Mungu yuko hivyo. Mungu anasema anauanza mwisho wa jambo kabla ya mwanzo. Kwa hiyo safari ya mwisho wa maisha ya Mkristo ndio mwanzo wa Mungu. Are we together?
Anaujua mwisho wako kabla. Anamwambiaje Yeremia? Tazama, tangu kabla haujaumbwa katika tumbo la mama yako nalikufanya nini? Na nikakufanya kuwa nabii wa nini? So Jeremiah was a prophet of a nations. Alijua assignment yake. Mungu alijua assignment. Alitengeneza mpango kwamba huyu mtu hata nitumikia mimi hapa, hata kuwa Yerusalemu, hata kuwa wapi, huyu mtu nimemkusudia kwa ajili ya mataifa. Mipaka yake iko kwa mataifa. Mchoro wa ramani wa maisha ya Yeremia ulikuwa umeshachorwa tangu mwanzo. Na Mungu aliujua akamwambia, tangu hata kabla hujaumbwa nilikuwa nimeshaweka hatima yako tayari. So ilibaki nafasi ya Yeremia kurudi sasa, ameshazaliwa, anaanza kuyaishi yale maisha ya hatima yake. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Na nikakwambia kitu kingine very interesting, ya kwamba Mungu kuiweka hatima, kwamba hatima ya mtu haiko mbali kama tunavyofikiria. Wengi we call it our future, but destiny is not your future. Destiny is trapped inside of you. Hatima ya mtu imewekwa ndani ya mtu. Haiko mbali kama vile unavyoota. Haiko mbali kama vile unavyofikiria. Haiko mbali kama vile watu wanavyodhani kwamba ninaamka asubuhi ninapambana kwa hatima yangu na watoto wangu. You will never fight for your destiny. It is already preordained by God himself. Mungu mwenyewe ameshaitengeneza tayari. It is for you. Wewe unapaswa kuconnect na Mungu pamoja ili ujue ni namna gani utakapoishi kwenye hatima yako. Anasema anaujua mwisho kabla ya nini? Okay. Picha yote hapa, picha yote imetengenezwa hapa. Huyu ndio mtu aliyekamilika. Huyu ndio mtu ambaye ni mkuu. Mungu amemkusudia kuwa mkuu baadaye. Huyu ndio mtu Mungu amemkusudia kuja kulideliver, kuwaleta uamsho katika maisha ya mtu. Lakini anakuja kuzaliwa kuwa mtoto mdogo. Kumbuka, unapozaliwa na unapoanza kukua, hauwezi kufanana na hatima ambayo Mungu ameikusudia mwishoni. So hapa katikati, kati yako wewe na hatima yako, ni lazima kuna vitu fulani vitatokea hapa katikati kwa ajili ya kukutengeneza wewe ili ufike katika kiwango ambacho utafanana na hatima yako. Kwa sababu ukianza kuchukuliwa kwa hali ulionao sasa hivi, hauwezi kuqualify kwa namna yoyote ile kuishi maisha ya hatima yako. Kwa hiyo sasa umbali ambao wewe unauona kati yako na hatima yako, kwa Mungu sio umbali, ila ni mpango ambao yeye ameuweka kwa ajili ya wewe kufikia hatima yako vizuri. Jesus was born. Alizaliwa kama mtoto wa kawaida, kama tulivyozaliwa mimi na wewe. Akakua. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Yule Yesu aliyekuwa hekaluni anazungumza na Mafarisayo, hakuwa tayari kuubeba msalaba. Japokuwa hatima yake tayari ilikuwa imeshaandikwa na alikuwa anajua amekuja kufanya nini. Alijua kabisa nimekuja kuyatimiza mapenzi ya nani? Ya Baba. Lakini ilimdemand akue. Ilitakiwa afike katika viwango ambavyo tayari he is complete package kwa ajili ya ile assignment ambayo Mungu ameiweka katika maisha. Kwa nini amekuja duniani? Ile assignment ambayo Kristo alikuwa nayo ilimlazimu afike miaka 30, afanye kazi miaka 3, alafu aondoke arudi kwa Baba. Ile kazi ya miaka 3 angeanza nayo akiwa na miaka 25, isingekuwa vile ambavyo ilikuwa imekusudiwa kuwa. So kuna watu wengi wameingia kwenye hatma kabla ya wakati wake. Kuna watu wengi wamevamia hatma kabla ya muda. Kuna watumishi wengine, pastor, Mungu amewakusudia wakae chini ya watu kama akina Apostle Onesmo Ndege, wawe groomed, wawe trained, watengeneze muscles zao vya kutosha. Lakini bahati mbaya, kwa sababu tu wamepata nafasi ya kuhubiri kama hivi, wanajiona tumefika katika level ambayo I can have my own church. Neno la Mungu linasema, ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Ataangalia kile unachokifundisha, unachokihubiri, watu watabarikiwa, watu watainuka, lakini maisha yako kama mtumishi yatabaki pale pale. No wonder today we have many pastors. They are beggars. Wana maisha magumu. Kwa sababu gani? Wameingia kwenye wrong timing. Wrong timing ya kile kitu ambacho Mungu alikuwa amekusudia katika maisha yao. Mungu kukufunulia wewe picha ya hatima yako haimaanishi kwamba yeye step in tomorrow. You will die prematurely death. Yaani utakufa kwa sababu gani? You will attract forces, nguvu za upinzani ambazo zilikuwa bado hazijafika katika kiwango chako cha kukabiliana nazo. Sikiliza, neno la Mungu nasema hivi, dhoruba inayokuja Mungu huinua nini? Huinua kiwango. Na kiwango cha jaribu ambao mwanadamu anakutana nacho lazima kije kwenye level ya uwezo wake. You call yourself a prophet.
You call yourself an apostle, you call yourself a teacher, alafu hiyo neema na hayo mafuta na nguvu za ualimu za utume bado hazijatambulika katika maisha yako. Mpendwa, utaingia kwenye field unahubiri injili na utapigwa vibaya kama wale watu wana wa Sekela. Watakugaragaza vizuri mno. Kwa sababu gani? Na utaaibika mpendwa. Sikiliza nikwambie, ni mtumishi wa Mungu, siwezi kukudanganya. Kuingia katika hatima kabla ya wakati wake kuta attract aibu kwenye maisha yako. Kwa sababu kuna pattern fulani somewhere somewhere utakuwa hujazigusa kabisa bado. Na bado utakuwa haujawa trained enough. Nikakupa mfano Yusufu alivyokuwa amekusudiwa na Mungu. Maono aliyapata, na nikakwambia hivi, vision is the picture of your destiny. Maono ni picha ya hatima yako. Maono amepewa ya kwamba hivi nyota na mwezi vitamuinamia. Hii, Jumapili nikipata nafasi nitakufunulia kitu cha ajabu sana. Lazima usome Biblia, utakuja kugundua kitu kimoja kwamba hivi baba yake Yusufu alijua hatima ya Yusufu na alimtengenezea Yusufu mazingira tofauti na ndugu zake. Hiyo ni kwa ajili ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo akajipata kufika kwenye hatima yake, ilimlazimu mtu ambaye angemketisha katika nyumba ya Potifa akutane naye wapi? Angemtambulisha na mfalme, ili lazimu akutane naye gerezani. Asingekutana naye gerezani kwenda kuhubiri mpendwa. Asingekutana naye gerezani kama staff wa gereza. Ilibidi akutane naye kama mhalifu, whether anataka hataki, lakini hatima yake ilikuwa imechorwa kwa design hiyo. Naamini kabisa kama Mungu angemfundisha Joseph namna ambavyo angepita kufikia hatima yake na ukuu ambao ulikuwa mbele yake, sidhani kama Yusufu angekubali hiyo assignment. Sidhani. I'm doubt kwamba Yusufu angekubali. Kwa hiyo mara nyingi hatima ya mwanadamu Mungu huwa hamuonyeshi atafika vipi pale, lakini anasema hatua za mwenye haki zinaongozwa na nani? Na Bwana. The only things, kitu pekee yake ambacho Mungu huwa anakifanya is to lead your step. Step by step. Step by step. Step by step. Na ndio maana anasema hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Akajikuta ndugu zake wamevua nguo zake, wamezipaka damu ya mnyama, alafu akamrudishia baba yao. Amekufa. Wakasema tusimtende hivi ndugu yetu. Wakaenda wakamtupa kwenye shimo, tusimfanye hivi ndugu yetu. Wakaenda wakamuuza. Anafika kwenye nyumba ya Potifa, mahali pazuri, mahali ambapo angesema angalau sasa hapa nimeshaanza kupata na cheo. Kwa sababu alikuwa na ndoto inazunguka kichwani kwake. Naamini kabisa alianza kuamini hapa ndio mahali sahihi pangu mimi kufanya nini? Kufika kwenye kile ambacho Mungu amenionyesha. Ibrahim baba yake alikuwa anaitwa Tera. Kuna mahali ukisoma kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu baba yake anamwambia Ibrahim atoke yeye na ndugu yake, yeye na aende kwenye mji mwingine, ni kama anamsend out. Lakini Ibrahim, hiyo sauti ambaye aliambiwa na mzee Tera ambaye alikuwa hamjui Mungu, alitoka afu hakwenda kwenye ile sehemu ambayo Mungu alikuwa amemkusudia, akaenda kukaa mahala ambapo Mungu alikuwa hajamkusudia. Mpaka sauti ya Mungu ilipokuja tena. Wakati confirmation ya Mungu inakuja kumwambia Ibrahim atoke kwenye nyumba ya babake, walikuwa hawajafika Haran bado. Walikuwa mahali pengine, lakini mwanzoni alihama. Akahama akaenda mahali ambapo alikuwa hajakusudiwa na Mungu. Until the time ilipofika, Mungu alipoanza kumpa instruction clearly, akachukua hatua na maisha yake yalianza kubadilisha akiwa na miaka 70 na ngapi? Alikuwa na miaka 75 if I'm not mistaken, wakati Mungu anaanza kumsemesha. Yusufu amekaa katika mazingira ambayo anajua this is the comfortable place for me. Anahisi labda ndio mahala ambapo Mungu amekusudia, from here nitakuja kusaidia ndugu zangu. Lakini pale pale anajipata kwenye matatizo, alafu anaingia tena gerezani kwenye issue na mke wa Potifa. Lakini kule bado neno la Mungu linasema Mungu alikuwa pamoja na nani? Alikuwa pamoja na Yusufu. Are we together? Are we together? Nataka niendelee kidogo leo. Nitazungumza the facts about destiny, uhalisia kuhusiana na nini? Na hatima. Bwana Yesu asifiwe. Cha muhimu cha kwanza ambacho lazima tutaniwekea Warumi 8:30. Lazima kila mmoja ajue ni kwamba hivi, every man is born for a reason. Hakuna mtu ambaye amezaliwa bila sababu. Hakuna mtu ambaye amekuja duniani bila sababu.
Kila mmoja aliyezaliwa na mwanamke, unless kama kuna namna nyingine ya kuzaliwa, lakini hii namna ya mwanamke kuzaliwa, ninajua amekuja kwa kusudi. Neno la Mungu linasemaje? Anasema na wale aliowachagua tangu asili, hawa aliowafanya nini? You were chosen tangu mwanzo. Na wale aliowaita hao akawahesabia haki. Mimi na wewe ni wenye haki wa Mungu. Kumbuka neno la Mungu nasema hivi, kupitia Kristo tumehesabiwa nini? Tumehesabiwa haki. Tunaendelea, anasema wamehesabiwa haki, na wale aliowahesabia haki akawatukuza. Hatima yako ya ukuu tayari Mungu ameshaitengeneza tangu mwanzo. Huo utukufu ambao unautamani Mungu alishauweka kwenye maisha yako tangu mwanzo. Huo ukuu ambao unautamani Mungu ameshauweka kwenye maisha yako tangu nini? Tangu mwanzo. Hebu mgeukie jirani yako, mtabirie, mwambie I was born for a reason. I was born for a reason. Ukisoma katika kitabu cha Yohana ile sura ya 18 na mstari wa 37, tuangalie hapo. Yohana 18:37 anasemaje? Basi Pilato akamwambia, alikuwa anazungumza na nani? Alikuwa anamwambia Kristo, si ndio? Do you see? Do you see Yesu anavyo reply? Anasema mimi nilizaliwa kwa ajili ya nini? He know the purpose of his existence. He know the purpose of his existence. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo kuna maamuzi ambayo ni lazima uyafanye kufikia hatima ya kwako. Hakuna mtu ambaye kuna ule msemo anasema, kuna ule wimbo anaimba mambo sawa sawa Yesu akiwa enzini. Mambo, nikwambie kitu kimoja mpendwa, ukiokoka haimaanishi safari umeimaliza. Haumaanishi kwamba kila kitu kitakuja halele mama. It is given. Kuna hatua ambazo ni lazima uzichukue. Na hizo hatua usipozichukua hauwezi kuyaona yale matokeo ambayo Mungu amekusudia ya hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana ukisoma katika Kumbukumbu ya Torati sura ya 30 na mstari wa 15. Angalia, nimeweka leo mbele yako uzima na nini na nini na nini. Hivi vitu vyote vimewekwa mbele yako. Na aliyeviweka ni nani? Ni Mungu. Vipo. Tuendelee. Mstari unaofuata. Na hivi na kuagiza leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka, kama Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi uingiako kuimiliki. Twende mstari unaofuata 19. Lakini moyo wako ukigeuka na usipotaka kusikia, lakini utavutwa kando kwenda kuabudu. Twende mstari unaofuata. Twende mstari unaofuata. Huu ndio mstari ambao unautaka. Anasema hivi, mstari wa ngapi? Wa 20? Wa 19. Nazishuhudiza mbingu na nchi hivi leo ya kuwa nimeweka mbele yako uzima na mauti, laana, baraka na nini na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Maamuzi, maamuzi vyote vimewekwa mbele yako, lakini unapaswa kufanya maamuzi. Mkristo ambaye anaishi maisha ambayo hayana maamuzi kwenye maisha yake ni Mkristo ambaye always atakuwa na complaining. Always hatapata matokeo. Always ataishi kwa neema ya Mungu. Yaani ile ni kwamba jua linamwagia, linawazukia walio na haki na wasio na haki. Hicho ndicho ambacho kitakuwa ni fungu lako. Lakini if you want to live at a full of your purpose, of your destiny, there is a decision you have to make. Kuna maamuzi lazima uyafanye. Na wakati mwingine watu wanaotembea na hatima huwa sio watu wa kawaida. Ukishaanza tu kuishi maisha ya hatima, ni lazima mambo yako yaanze kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako maamuzi. Namba 3, kwenye fact of destiny. A destiny can be aborted. Hii ni mbaya sana. Hii ni mbaya sana. Hatima ya mtu ina uwezo wa kuharibiwa. Hatima ya mtu inaharibiwa vipi? Tufungue Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 15. Anasema siku ile Alisimama Petro katika hao ndugu, jumla ya majina ilipatwa mia na ngapi? Akasema, twende ndugu, ilipasa andiko litimie aliyolinena nani? Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha nani? Cha Daudi, katika habari za nani? Za Yuda aliyewaongoza hao waliomkamata nani? Yesu. Ukisoma hii habari vizuri na kuendelea, mitume wamefika mahali acha tu hapo hapo hiyo scripture. Wamefika mahali wanazungumza issue baada ya Kristo, wanazungumza issue ya Yuda, kufeed the gap la nani? La Yuda. Tuendelee mbele, tuende mstari unaofuata. Kwa sababu alikuwa amehesabiwa pamoja na sisi, amepata sehemu ya huduma, sehemu ya utume hii. Hao ni apostles wanazungumza kwamba Yuda alikuwa ni miongoni mwetu, alikuwa ni mmoja wetu, alikuwa ni mmoja kati ya wale mitume ambao walikuwa wamechaguliwa 12 na Kristo. Lakini somewhere kuna maamuzi aliyafanya ambayo yakaenda kutrigger unabii ambao ulikuwa umezungumzwa kwenye Zaburi. Hakutajwa mtu jina, lakini Yuda alijiweka kwenye nafasi ya kufanya maamuzi, akajikuta mwenyewe amedondoka kuwa nani? Kuwa msaliti. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende 22 hapo hapo, nenda mpaka 22 afu tuende mpaka 22 26. Kuanzia tangu sikiliza. Kwanza tusome wote kwa pamoja. 1 2 3 4 twende. Aha. Aha. Mstari unaofuata 22. 23. Wawekeni wawili, Yusufu aitwaye nani? Barsaba, aliyekuwa na jina la pili nani? Yusto, na nani? Na Matia. Twende mstari unaofuata. Kisha wakaomba wakasema, wewe Bwana ujuaye mioyo ya watu wote, tuonyeshe ni nani aliyechaguliwa kati ya hawa wawili. Twende mstari unaofuata. Ashike mahali katika huduma hii ya utume aliyookosa nani, aende zake mahali pake mwenyewe. Twende mstari unaofuata. Wakapiga kura, kule ikamwangukia Matia, naye akahesabiwa kuwa pamoja na mitume 18, 10 na ngapi? 11. Imaanisha akaongezeka akawa 10 na ngapi? Twende mstari unaofuata. Nimeishia hapo. Do you see? Matia hakuwa amechaguliwa na Kristo, lakini kwa sababu ya unabii ambao alisema hapo, ulitabiriwa katika Zaburi. Ukisoma huo unabii hauelezi mahali popote jina la mtu ambaye alikuwa anaenda kumsaliti Yesu. It doesn't speak at any place. Lakini kuna maamuzi ambayo huyu mtu aliyafanya akaharibu hatima yake. Wapendwa, ngoja nikwambie kitu kimoja. Imebaki kama siri ya Mungu kujua ni vitu gani ambavyo Mungu alikuwa ameviweka ndani ya Yuda ambavyo leo hii vingelinufaisha kanisa. Na ni maombi yangu jioni ya leo, yeyote ambaye anasikiliza sauti hii asipatikane Matia wa kureplace hatima yake katika jina la Yesu. Kile ambacho Mungu amekuitia uwe na nafasi ya kukifulfill katika hii dunia. Kwa sababu gani? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Maisha yako yako attached na hatima za watu wengine. You are not living for yourself. So Yuda maisha yake yalikuwa yamefungwa na watu wengine nyuma yake. Imagine kwa sababu ya reckless ya mtu fulani ameshindwa kutambua kile ambacho Mungu anataka akifanye. Anafika sehemu anapuuza. Hatembei katika maono ya Mungu, hatembei katika mapenzi ya Mungu. Anafika katika level ambayo Mungu anasema hivi, sitatesa kundi la watu zaidi ya 10,000 ambao nimewaweka nyuma yako kwa sababu ya uzembe wako. Nitatafuta mtu mwingine ambaye atasimama kwa hiyo nafasi na hao watu watasonga mbele nilipopakusudia. Wapendwa, Mungu hana upendeleo. Ukilegea, ukishindwa kufanya majukumu yako, ukishindwa kusimama katika nafasi yako, atainua mtu kwenye hiyo nafasi na watu wake wa Mungu wabarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So a destiny can be a what? Can be aborted. Hatima ya mtu inaweza ikafanya nini? Ikapotea. Bwana Yesu asifiwe. Hatima yako haitapotea katika jina la Yesu. Ukisoma katika Luka sura ya 8, nikupe story ya huyu mtu. Wasomi wa Biblia wanajua.
Wote tunamjua Mary Magdalena, si ndio? Neno la Mungu nasema alikuwa na pepo wangapi? Alikuwa na pepo 7. Huyu mwamba hakuwa na pepo 7, alikuwa na jeshi. What is the difference here? The difference is the greatness of the destiny. So upinzani ambao mimi ninakutana nao sio upinzani utakaokutana nao wewe. Mwambie, hebu mwangalie jirani yako afu mwambie hivi, usinione kwa hali hii nilionayo. Vile nilivyo leo hii ni kwa sababu ya ukubwa wa hatima niliyoibeba. Tuendelee mbele, utaona kitu cha ajabu sana. Akasema wakamsii asiwaamuru watoke kwenda shimoni. He, twende mbele. Basi hapo palikuwa na kundi la nguruwe wengi. Hii story tunaijua, si ndio? Hawa jamaa, nilikwambia kitu kimoja. Hakuna spirit ambayo ina operate nje ya mwili wa mwanadamu. Biblia inaposema hivi, vita vyetu sio juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka na kuwa giza na nini na nini, inazitaja hizo renki. Hizo renki zina kazi zake, wapendwa. Kuna mapepo ambayo yako stationed, assigned kwa ajili ya territory, kwa ajili ya mipaka. Na mmoja ya mapepo ni kama haya hapa. Yalitambua kabisa kwamba hivi sisi sio kwamba tu una uwezo wa kututoa, lakini hatutaki kuondoka katika hii mipaka. Na kuna nguvu nyingine za giza ambazo zenyewe hata kama ukizikemea. Na ndio maana leo hii unaweza ukaja hapa kama mwana wa Mungu, tukakuombea hapa, ukatoka na baraka, lakini ukitoka hapo ukaenda kule unapokaa, kule unapoishi, kwenye kazi zako, kwenye biashara yako, unaviona bado vitu vinaonekana kuwa vigumu. Kwa sababu gani? There is a territorial spirit operating in your place. Huyu mwamba wa jamaa alikataa, mapepo yalisema no, we are familiar with this place. Sisi tuna ufahamu mzuri na ile eneo. Sasa Yesu, ukitutoa hata muda wetu bado, usituruhusu basi tuingie tu hata nini, tupate eneo lingine ambalo tuna uwezo wa kuishi. Tusitoke katika hii mipaka. Tusiondoke katika hii area. Na ndio maana kuna leo andiko anasema hivi, mahali popote nyayo zenu zitakapokanyaga nimefanya nini? Umembeba Kristo ndani yako. Unaye Mungu ndani yako. Una mbingu ndani yako. Lakini kuna maeneo ukifika, if you are not sensitive in the spirit, kuna vitu vinaweza zifanye kazi kwenye maisha yako hata kama umembeba Mungu ndani yako. Okay, tuendelee mbele. I want to show you something. Watu wakatoka kwenda kuliona lililotokea, wakamwendea Yesu, wakamwomba mtu yule aliyetokwa na pepo ameketi miguuni pa Yesu, amevaa nguo. Kumbuka huyu mtu alikuwa ni hana nguo, makazi yake ilikuwa ni makaburini, makazi yake ilikuwa ni kwenye mamilima. Lakini huyu mtu, just imagine, mazingira ya hatima yake yamempelekea kupitia mateso ambayo kama angekuwa ni baba wa watoto asingeweza kukaa na watoto wake. Utumishi ambao alikuwa ameubeba asingeweza kuufulfill. Kusudi ambalo lilikuwa kwenye maisha ya watu wengine asingeweza kutembea. Kwa sababu gani? Hatima yake ilikuwa imemsababishia kuattract upinzani ambao ilikuwa ni jeshi. Kuna scripture inaeleza hii miji, this guy was a preacher. Si unaona hapa inaelezea hatima yake ilivyo. Akaambiwa arudi aende akafanya nini? Akahubiri. Akahubiri hiyo injili kwenye miji. He was destined to preach for 10 cities. Miji 10. Ilikuwa ni miji 10 ambayo huyu jamaa alitakiwa kufanya nini? Alitakiwa kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niwekee Marko 5:20. Nafikiri itakuwa hapo. Kuna kitu nakitafuta. Akaenda zake akaanza kuhubiri. There it is. Hii story ukisoma hii Marko, hii ndio nilikuwa naitafuta. Ziko mbili, nafikiri nilichukua moja. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli. Ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea watu wote wakastaajabu. Hii Dekapoli inamaanisha miji 10. Imagine huyu jamaa alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini hatima yake ilikuwa trapped wapi? Ilikuwa trapped makaburini. Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie. Watu wote wenye hatima ya ukuu, watu wote wenye hatima ya ukuu huwa shetani hawaachi. Huwa wanafuatiliwa kwa namna isiyo ya kawaida. Huwa wanatafutwa kwa gharama isiyo ya kawaida. Kwa hiyo ni lazima tufike mahali tuanze kutafuta kujua hatima zetu zimeamuliwa katika maeneo gani. Huyu mtu nimekwambia hivi, hatima yake iko katika kitabu cha Mwanzo. Twende kitabu cha Mwanzo, tutaishia tu hapa kwenye story ya huyu mtu. Nenda Genesis 14, 49:10. I want to show you. Kuna mtu anaweza akaniambia jina la huyu jamaa? Wasome Biblia, tumesoma Biblia mpaka tumemaliza. Kuna mtu anaweza akanitajia jina la huyu jamaa? Ha? Alitoka wapi? Mnajua alitoka wapi? Let me show you.
Haleluya. Mwambie mwenzako it's a Bible study. Who is this man? Genesis 49:19. Anasema hivi, Gadi jeshi litamsonga, lakini atawafanya nini? Atawasonga hao mpaka visigino. Unakumbuka kipindi cha Daudi kulikuwa kuna kabila ambalo liliinuka lililokuwa linapambana sana na Daudi, lilikuwa inaitwa kabila la Gadi. Sawa? Hili kabila la Gadi lilikuwa ni uzao wa nani? Uzao wa Yakobo. Hey, soma vizuri Biblia. Utakuja kugundua hili kabila lilikuwa ni uzao wa Yakobo. Na neno la Mungu linasema hivi, hawa jamaa walikuwa ni watu wa vita. Ulikuwa ukizicheki sura zao ni kama sura za simba. Achana na simba kolo, simba. Sura zao zilikuwa ni sura za nini? Sura za vita. Hawa majamaa walikuwa wanapigana sana vita. Sasa ukisoma hapa inafika mahali ambapo neno la Mungu linasemaje? Gadi jeshi litamsonga, lakini atawasonga wao mpaka visigino. Yakobo alifika sehemu wakati anabariki watoto wake. Alipofika kwa Gadi, macho ya kiroho yakafumbuka. Macho ya kiroho alipofumbuka akagundua hatima ya Gadi. Akajua nini kitatokea baadaye. This is a prophecy. Sio andiko, huu ni unabii ambao ndio umekuja kutumia kwenye Luka na Marko. Anasema nini? Gadi jeshi litamsonga. Kumbuka Yesu alipomuuliza yule jamaa, wewe una nini? Alisema sisi ni nini? Ni jeshi. Nao mmempata huyu mtu alitokea wapi? He was carry a destiny tangu mwanzo. He was carry a destiny tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So Yakobo aliona, alijua kabisa kwamba Gadi siku moja atakuja kukumbwa na jeshi la mapepo. Ukisoma hii story hii vizuri utakuja kugundua hii kitu imeingiaje hapa? Hii kitu imeingiaje hapa? So yule jamaa alikuwa ni descendant wa nani? Wa Jacob. Alitoka kwenye ukoo mzuri kabisa. Alitoka kwenye ukoo wa hatima. Na ndio maana leo tunasema Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa nini? Mungu wa Yakobo. Sasa huyo Yakobo mtoto wake mmoja ndio huyu ambaye leo hii alikuja kuwa mmoja ya ukoo wake alikuja kuingia kwenye matatizo kwenye ukoo wa Gadi, kwa sababu aliuona tangu mwanzo. Alimwaga baraka na alipofika kwenye hili kabila akasema hili kabila Gadi jeshi litamsonga. Jeshi alilokuwa anazungumzia sio jeshi la kupigana, ni yule mwamba ambaye alikuja kukutana na nini? Na heka heka kule kwenye Luka. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo 12 mstari wa 4. Anasemaje hapo? Tusome wote kama tumefika. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliyekuwa tayari kuzaa, ili azaapo amle yule mtoto. Hizi nguvu zilikuwa hazilengi huyu mama, zilikuwa hazina shida na huyu mama, lakini zilikuwa na shida na kile kitu ambacho kiko ndani ya huyu mama. Mara nyingi upinzani ambao tunakutana nao ni kwa sababu ya kile kitu ambacho kiko ndani yako. Wakati mwingine unaweza ukawa unashangaa. Wakati mwingine unaweza ukawa unashangaa, kwa nini maisha yangu yanakuwa kila hatua ninayojaribu kupiga ninakutana na upinzani. Na ili nitoboe ni lazima nipambane kisawasawa. Kumbuka neno la Mungu linasema ufalme wa Mungu unatekwa na nini? Na wenye nguvu. Na hao wenye nguvu ndio wanaofanya nini? Wanaochukua. Na wanauchukua kwa nguvu. Maisha ya Mkristo mpendwa sio maisha lele mama. Sio maisha ya kuchukulia poa. Maisha ya Mkristo ni maisha ya kupambana katika ulimwengu wa roho. Ni lazima utambue ni vitu gani ambavyo vinakuzuia. Vitu gani vinavyozuia hatima ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wote tunakumbuka ile story ya mwanapunda, si ndio? Wangapi tunaikumbuka? Neno la Mungu linasema Yesu akawaambia, nendeni mtamkuta mwanapunda amefanya nini? Ulishawahi kujiuliza kwa nini yule mwanapunda amefungwa? Yule mwanapunda alikuwa na hatima. Alikuwa na kazi maalum ya kufanya. Na ndio maana alikuwa amefanya nini? Amefungwa. So leo hii kuna watoto hatima zao zinaonekana kama kuharibiwa. Kuna mambo unaziona, kuna tabia zinainuka kwenye maisha ya ndugu zetu. Kuna watu ambao wanaonekana kama wameshindikana kwenye familia zetu. Hawajashindikana kwa sababu hawamjui Mungu. Wameshindikana kwa sababu wamebeba hatima ndani yao. Na Mungu anatamani hiyo hatima igeuke. Vita iliyopo ni kama ya huyu mwanamke. Kilichokuwa kinawindwa ni yule mtoto aliyekuwa ndani yake. Anasubiri tu ajifungue. So leo hii unakuta una ndugu yako Samuel ambaye umeshamkatia tamaa. Una mtoto wako Samuel ambaye umeshamkatia tamaa.
Una watu ambao wanasema huyu hakuna chochote chema kitakachopatikana kwake. Mpendwa, nataka nikwambie, nataka nikuhakikishie, tatizo sio leo, tatizo ni kile kitu ambacho amekibeba ndani yake. Na ndio unaona kuna muda ifike sehemu tunapokuwa wazazi tunaombea watoto wetu, tuombee hatima za watoto wetu. We need to secure, to preserve the destiny of our children. Simama mahali ulipo.